Uzungumzi kiunazi, wewe unazungumza hivyo kwa manufaa ya timu. Uko vizuri sana Mchome.
Wapi?
Ongea hapo hapo.
Okay.
Mchome, dakika 90 za mwamuzi zimemalizika. Young Africans wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Ni mechi ya pili mfululizo mnapoteza Simba Sports Club. Kwanza ujumbe wako wewe kama Mchome kwenda kwa mashabiki wenzio wa Simba Sports.
Yaani ujumbe wangu ni huu. Guys, kutupiga tunaosema na kuitetea timu yetu, kutufunga sio solution. Kikubwa wakae chini, wajitathmini viongozi na benchi la ufundi na wachezaji, wajiulize wanakwama wapi. Hii timu inacheza betri low, timu imechoka. Leo Yanga tushukuru, wana huruma, hawajataka kutupiga goli nyingi, lakini wangeamua kutupiga hata goli 5 hapo wangetufunga.
Mchezaji gani kwa upande wa Simba Sports ambaye amekuvutia sana kwenye mechi ya leo?
Nisikilize, wachezaji Simba mbakia wawili, Kibu Dennis na Chama anayeishia ishia. Unanielewa vizuri? Hao wengine wote, kama ningekuwa na mamlaka ya kuonana na Mo Dewji kwenye usajili, hichi kikosi chote napiga chini.
Haya matokeo yaliyotokea baada ya mpira kumalizika, wewe uliyatarajia?
Nitegemea kwa sababu timu yangu haina quality ya kupambana na Simba na Yanga. Kwa sababu gani? Mpira ni uwekezaji. Mpira sio, yani sio maneno wala sio Instagram. Watu wamewekeza hela. Wewe angalia mpira unaochezwa na Yanga. Wanastahili kabisa kupata alama 3. Wametuacha pointi 9 sasa hivi. This time pointi 9. Sijaona mtu wa kumzuia Yanga. Kinachotakiwa Yanga apewe kombe lake, ambaye atakayemtaka amfate uwanjani.
Matumaini yako ya ubingwa sasa. Matumaini ya ubingwa. Matumaini ya ubingwa.
Ubingwa upi? Kuna mashindano mengine yataanzishwa. Ubingwa wa NBC tushaupoteza guys. Tuacheni unafiki. Ubingwa wa NBC tushaupoteza. Tujiandae na mashindano mengine. Msimu huu tayari zamu yetu ishapita. Na siwafichi. Kipindi sisi tunahangaika na migogoro, Yanga anaendelea kusaini mikataba, Yanga anaendelea kujiwekeza. Sawa, mwisho wa siku Yanga anakuja kuwa Bayern Munich ya Bongo. Back to back mara 10. Tunzeni kauli yangu. Back to back mara 10 Yanga.
Wewe kama shabiki wa Simba, mchezaji gani wa Young Africans ambaye amekuvutia sana kwenye mechi ya leo?
Brother, ukianza kuhesabu moja moja tutamaliza kikosi. Lakini wachezaji ni wale wale. Hawavumi lakini wamo. Baka, jamani makofi kwa Baka. Makofi kwa Aziz Ki. Makofi kwa Mzize. Makofi kwa Diarra. Makofi kwa Aucho. Makofi kwa Yao Yao. Makofi kwa Gwede. Baba, tutawapongeza wote, wote wana deserve kuwa mashujaa, uwekezaji mzuri, engineer anafanya kitu kikubwa.
Mchome, kuna hii hali ya hewa. Kuna hii hali ya hewa. Wiki nzima mvua ilikuwa inanyesha. Na mvua inaponyesha wanasema kwa Mkapa kama mnyama anacheza na mvua inanyesha maana yake hatoki mtu. Leo tumeamka anga ni jeupe kabisa. Hii iliashiria nini wewe baada ya
Nisikilize. Kwa nini hamkuelewa kwa nini ile mechi walipewa wazee? Kazi ya wazee ilikuwa ni kutatua mitego ya anga, kutegua uchawi wote. Kwa wale wazee wametimiza majukumu yao. Guys, Yanga apewe kombe lake. Ataendelea kutuzalilisha na kutengeneza historia zingine. Wampe kombe lake, atakayelitaka amfuate Yanga. Asante.
Unadhani Simba iwe bora msimu ujao? Wafanye nini? Unadhani Simba msimu ujao iwe bora wafanye nini?
Watu sikilize maoni yetu.
Asante, asante sana Mchome.
Simba iwe bora.
Asante sana Mchome.